Lakini also ukiangalia trend, for instance, tuchukulie tu mfano wa Kenyan shilling vis-a-vis the Tanzanian shilling. Over time the Kenyan shilling have been appreciating vis-a-vis the Tanzanian shilling in exception ya mwaka 2020 mpaka mwishoni mwa mwaka 2023. Then from 2024 Kenyan shilling imeappreciate tena aggressively vis-a-vis the Tanzanian shilling. So as a result pale automatically kuna currency gains ambazo mwekezaji vile vile anazipata on top of those interest rate gains. Sawa, kwa sababu riba za Kenya zinapokuwa juu tayari hata ile theoretically speaking, hata ile currency ya Kenya inaanza kupata nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema opportunities zitakapotokea ziko driven by riba, na tayari riba ikishakuwa nzuri tayari na drive up the exchange rate, hence tayari mnakuwa katika the good side of that currency. Na because we are not investing katika dola, yani katika you are not taking a dollar kwenda kuwekeza katika Tanzanian shilling, kwa sababu that tayari itakuwa inatuweka katika disadvantage. Tunachukua Tanzanian shilling kwenda kuwekeza katika KES for instance, inatuweka kwa sababu ya long term trend. Wanasema trend is everything, the trend is your friend. Tayari tunakuwa on the good side of what that particular trend. Kwa hiyo exchange rate risk is going to be carefully mitigated, na ni kitu ambacho kwetu sisi is the forefront of risk management. Interest rate moves pamoja na exchange rate moves, those are key to us, na ndio maana tupo katika local denominated currency na tunawekeza katika hizo nchi za huko. Vile vile tutakuwa tunawekeza katika local denominated currency za huko, kwa sababu volatility between these currencies hazipo kali sana ukilinganisha na those powerful currencies kama USD ama yen ama GBP.